姐姐，你是妖吧？
为什么这么说？
Basi ubinti akamuuliza, dada, wewe si binadamu eh?
凡是就告诉他去取冰雪。
Akamwambia ukweli ni kwamba mimi tayari nimeshajua kwa jinsi ambavyo nimekutuma sehemu ya hatari, ingekuwa vigumu sana kwa mtu mwingine kuweza kuleta kile ambacho nimemwagiza.
如果是人，不到，散了。是妖，机会，最后就可以做笔
Lakini nataka nikwambie pia kile ambacho unatakiwa kufanya hapa, nafasi ya kumpatia matibabu mtu huyu inawezekana, lakini nafasi yake ya kupona uwezekano ni mdogo sana.
钱。你，他可以连命都不要。
Kwa hiyo uhai wake uko mikononi mwetu.
我的人，
Akamwambia ni nani wako?
我没有了他，
Basi Chisheng akasema huyu ni mtu muhimu sana katika maisha yangu, na bila huyu basi maisha yangu yote yatakuwa si
空白的。
书里的故事都觉得是骗人的。
kitu. Basi binti akaanza kusema, nimekuwa nikisikia stori za kwenye vitabu juu ya jinsi watu wanavyopendana, lakini nimesikia kutoka kwako, naamini sasa kwa sababu nimeona.
上 还，姐姐，你们的故事这样吧。
说呢
Ukitaka kumpenda mtu namna hii inatakiwa uanze namna gani?
？2年前说起。
Akasema stori yangu mimi na huyu ilianza miaka 2 iliyopita. Sasa anamsimulia kwamba walianzaje kuwa karibu, ilikuwaje mapenzi yao yakaanza na mambo mengine kama hayo.
再也没有记起过你。
Sasa unajua huyu hatakukumbuka tena. Basi Chisheng kanyamaza tu. Kwa hiyo sasa itakuwaje sasa?
吗？
人和妖相恋，本来就是被世人所，
Ukweli ni kwamba binadamu wanatudharau sisi, kwa hiyo hata mapenzi yetu hayakudumu.
我们谁也不知道。
Na ilibidi tu kwa namna yoyote ile ninyamaze, kwa sababu hata yeye hajui kama mimi si binadamu. Lakini nilishaamua kuuenzi upendo wetu udumu siku zote.
只是刚刚开始，
Na huyu bado niseme tu kwamba kwake ndio kwanza mwanzo huu unakuwa mwanzo mpya.
我有 一被迫要分开，
Tulilazimishwa kuachana. Anasema baada ya hapo mambo yakabadilika kabisa.
骨铭心吧。
Natamani nisimsahau tena.
罢了吧。
Mwambia lakini wewe ni jasiri.
好了，
Akasema unajua story imeishia hapo, sitaki kuendelea.
你吧。
Hebu niambie sasa kuhusiana na tunafanyaje. Basi tusiharakishe.
为名下哥哥
Mimi nitamtibu kwanza ndugu yako. Akasema sawa. Mtazamaji, usichojua, Mingxia naye alikuwaga naye si binadamu. Sasa katika siku ya harusi ambapo walikuwa wanaoana, yeye pamoja na Chisheng alipigwa na mshale fulani, alafu akawa amekufa. Sasa inadaiwa wakiuawaga, yani hawa viumbe wakiuawa, wakizaliwa upya wanazaliwa kama binadamu. Kwa hiyo Mingxia akaja akazaliwa upya kama kiumbe ambaye si tena yule wa zamani, amezaliwa kama binadamu. Ndio sasa tunaweza kuona bibi yeye amebaki kwenye fomu ile ambayo si kiumbe binadamu, wakati Mingxia yeye tayari ni binadamu.
你要记得，你的病很严重，18岁前必须服用妖的内胆，否则就会死于非命。你要记得，内胆必须要在妖活着的时候亲自吐出来，
Angalia sasa, huyu mtoto aliachiwa usia na baba yake kwamba anatakiwa kuua kiumbe ambaye si binadamu, hiyo itampa nguvu.
否则就两。记得，你的病很。
Aliambiwa kwamba aina ya ugonjwa ambao unamsumbua
爹，
huyu kijana ni ugonjwa ambao ni mgumu sana kuutibu, na kuna namna ambavyo yeye huwa anaongea na baba yake na hamuoni.
我还天天跟我说，
Kwa hiyo basi uhosia ambao aliachiwa ni huo kwamba atapata nguvu nyingi ikiwa atawahi kuua kiumbe ambaye si binadamu, yani kama vile Chisheng.
刚刚他人实在是太好太好，
Sasa angalia, anajisemea, lakini udada amekuwa mbona mtu mzuri tu kwangu.
反正
Haya basi, anasema anyway,
岁还有一年多，
manake sasa maisha yangu na mimi
陪陪我好不好？
jinsi alivyo amekaa upweke, acha wanipe company kwanza.
太寂寞太寂寞，
Nikiishi peke yangu anakuwa mpweke sana, na mimi nahitaji pia kuwa na marafiki, nahitaji wawe marafiki zangu hawa.
我想要朋友，我想要他们陪着我。
各位看官，今给您新戏啊，
Mabibi na mabwana, leo tumeandaa show kabambe kwa ajili yenu.
一精彩啊！
Karibuni, karibuni. Itakuwa bonge moja la show. Sasa inatangazwa show pale, akaja hapo instructor Duan Shao anakuja pale.
唱啊！
Aise, vipi?
为什么不唱？
Akamuulizia Yongyi.
他上回出了妖，人就少了，
Akaambiwa leo hata perform. Mara ya mwisho aliharibu sana.
一直对他不离不弃。
Nimekuwa nikimtetea mara kwa mara, lakini kipindi hiki imeshindikana.
你也知道，我们唱戏的嗓子是第一位啊，他都
Nafikiri unaelewa kwamba utaratibu wetu waga unakuwaje hapa. Haturuhusu watu kufanya uzembe.
那您知道他在哪儿吗？
这我哪知道啊？
谢谢。哎呦，二位里边请，里边请，有新戏啊，长坂坡，哎，我们新上的戏哈。
Basi kaendelea kutangazwa show ili kusudi basi watu waweze kuingia. Unajua mara ya mwisho aliharibu sana.
好你个，我收留你，才干了一天。
Sasa akafukuzwa. Wewe ina maana uelewi? Bosi wetu ameshakukataa. Kwa nini unang'ang'ania kuja hapa?
哎，你说
Nimekuja jamani, nipeni hata kazi ya kuosha vyombo tu. Sasa wakati Duan Shao anapita, ndo anamwona Yongyi kule akiomba hata kazi.
我不是
Akamuita Yongyi. Wakawa wamekutana. Sasa anaona aibu. Unajua alikuwa maarufu sana. Akashangaa. Yaani unakuja kuomba kazi za kuosha vyombo hapa?
关照我，
Aisee kaka, yaani maisha sio vile ambavyo nafikiria tena. Sijawahi kufikiria hata mimi, lakini inakuwa hivyo.
哪有脸再去见你啊？
Imebidi tu.
人肩不能扛，
Unajua mimi ni mtu ambaye nimezoea kufanya kazi za mikono. Sasa unajua hata hivyo ile kazi yangu ya zamani ishaharibika.
抢着过日子
Nimeona nitafute hata kazi ya kuoshaosha vyombo niweze kupata chochote kitu, niweze kula.
都不会。
Hebu sikiliza wewe.
去哪？
Njoo nifuate.
吃一口干的，就没有你喝稀的。
Mr. kuruhusu upate shida. Njoo nifuate.
永业，你把留声机搬到这个上面。
啊，好。
Basi alimchukua mpaka mahala fulani.
两位，
Nyinyi
好了，
好了，
mko tayari? Ndio. Najua kama utakumbuka, Duan Shao yeye ni mpiga picha.
没事。
Ukiacha kazi ya kufundisha.
我们等多久了？还拍不拍了？
Sasa tunasubiri mpaka saa ngapi? Wale watu wameshaanza kuwa wakali.
小心点啊！
Uwe makini hapo.
两位准备拍了啊！
Haya jamani, kaeni tayari. Sasa jamaa na mikosi.
老板，这个
Yaani ilikuwa ipigwe picha. Sasa angalia, Yongyi kachana lile pazia.
不拍了。
Hawa wateja wakaamua kusepa, wanasema mnatupotezea muda bwana.
明天给你们免费拍，
Basi naombeni kesho mje nitawapiga picha bure.
行吗？
Nitaitengeneza kwanza ili pazia, alafu kesho nitapata picha ya bure. Dogo kaja tu leo, kashaleta mikosi. Mara ya mwisho aliharibu kwenye show kule. Sasa leo kaja kuharibu. Jamaa amwambia usioshe vyombo, twende utanisaidia studio kwangu, nitakugea chochote.
脚的，我干不好。
Sijui kwa nini mkono wangu umekuwa namna hiyo. Unajua sijui nimeteleza, wala hata usijali.
啊，整理。
Usijali. Wewe tulia.
你别这样，你骂骂我好，骂骂我，
Ah, kaka. Kwamba mimi nikajua utanifukuza hapa. Nifukuze tu ili ujisikie hata vizuri.
这样的话，
Manake sasa nimeshakuharibia kaka. Mimi najisikia kama vile mpuuzi fulani.
你傻呀？
Wewe naye bwana, acha ujinga.
哥俩是兄弟，这种话呢？
Wewe na mimi ni marafiki. Unawezaje kusema kitu kama hicho kwangu wewe?
这个我不想给你添麻烦。
Mimi sitaki kusababisha matatizo zaidi. Akamwambia hebu keti hapa.
你是怎么想的？
Kwa nini unafikiria kwamba nasababisha matatizo?
可我自己是这么想，
Lakini si ndio ukweli huo kaka?
我只想凭我自己的努力。
Mimi nilitamani kufanya kazi zangu binafsi ambazo sitapata lawama kwa mtu yeyote.
好，在我这里工作，
Haya basi. Basi utafanya kazi na mimi kwa sasa hapa hadi wakati ambapo mambo yatakaa sawa.
找一份适合的。
你上次不是说有个捉妖学校吗？
Lakini mara mwisho kama ulisema hivi kuna shule sijui mnajifunza kuwawinda mademon.
你不愿意去就不要勉强自己。我有钱，我可以养你，知道吗？
Kama hutaki kwenda huko wala sina haja ya kulazimisha.
好了，我们赶紧收拾，下午还有客人要来，你就别。
Hebu tufanye kazi hapa haraka kurudishia pale, wateja wataanza kuingia muda si mrefu hapa. Kijana akashangazwa sana, hakutegemea ile hali. Basi kijana akatafakari.
永业，吃早餐了。
Yongye, hebu amka, breakfast tayari hapa.
永业，哎，永业，吃早餐了。永业，
Sasa anamuita kwa ajili ya breakfast. Lakini alipoingia pale ndani anakuta patupu.
这小子去哪儿了？
Sasa huyu ameenda wapi tena? Mezani anakuta barua.
哥，我走了，
Kaka, mimi nimeondoka bwana.
日子非常开心。
Kukaa hapa alafu na kuharibia vitu vyako bwana haifai. Mimi nakushukuru kwa kunisaidia.
等到有一天，我可以凭借自己的能力养活自己。
Natamani ningekuwa na uwezo wa kukusaidia katika studio yako, lakini nadhani haitawezekana.
搞什么呢？
永业，
Mimi nakutakia kila laheri. Alafu mwisho akamalizia kwa kuandika Yongyi. Duan Shao alitoka haraka akikimbia njiani kwenda kumsaka na baadaye kweli akafanikiwa kumuona.
喂，
Anamuita, "Wewe Yongyi! Yongyi!
永业，
Wewe Yongyi.
你就这么不告而别？
Kwani unaondoka hata bila kuniaga? Mbona unakuwa una shukrani?
我说的很，不想拖累你。
Asante kwa kunifuata, lakini mimi sitaki kuwa mzigo kwako.
你这样走了，我你要干什么？
Kwa nini uondoke kwa staili hii?
Kwani wewe wasiwasi wako ni nini?
我就不明白了，你到底在闹什么别扭？
Mbona sikuelewi?
我们我养着你又能怎么样？
Kwa nini unafanya mambo yanakuwa mengi? Sisi ni marafiki na niko tayari kukusaidia.
是过不了我心里那
Hapana bwana, mambo ya zamani yameshapita bwana.
那你说吧，你要怎么样你才肯留下？
Kitu gani basi nifanye ili uweze kubakia hapa?
话。
Bwana, mimi sitaki kubaki hapa. Niache niondoke tu.
你说过的，我
Kwanza kama unataka nibaki na wewe nipeleke basi kwenye shule ya kuwawinda hawa majini.
走出这，
Lakini nishakwambia kama hutotaka kwenda huko sikulazimishi.
只要能凭自己的本事赚钱，不再拖累你。
Akamwambia basi ni sawa, lakini nimeshakwambia sitaki kuwa mzigo kwako.
跟我走吧。
Njoo nifate. Kijana akafurahi sana. Haraka haraka akachomoka na mfata.
不错嘛，好手啊！
Sio mbaya. Kweli uko vizuri. Asante sana kaka.
走快点。
不行吧？过来干什么？
Roshibeng, kwa nini umewaleta watu hapa?
虽然成功，但我总觉得头目还是没有出现。
Baada ya kuwakamata hawa, baada ya kuwanyoosha, bado hatujampata kiongozi wao.
可是这帮人偏偏就是不交代，
那
Lakini hawa inabidi tuwamalize pia.
他们是不会交代的。
Baada ya kuwanyoosha mimi naona bado hawajasema. Sasa nataka niwaondoe mmoja baada ya mwingine. Alianza kuua mmoja baada ya mwingine. Mmoja akasema usiniue, nitasema kila kitu.
要跟人怕死，
Hautaki kuongea bado.
交代出来。
Ni wapi alikojificha kiongozi wenu? Basi angalia. Mwamba akamwambia Fushibeng, nipatie silaha hiyo.
走走，
Haya, ondoka, ondoka. Angalia kinachofanyika. Yale maji huwa yanaingia yenyewe kwenye chupa zile. Fushibeng anaondoka nayo, director huyo. Sasa sijui kwa nini anataka sana kumpata Chisheng. By the way, tunajua sababu, anataka kulipiza kisasi. We vipi? Mbona unashangaa?
有件事儿，我不知道该不该讲。
Kuna kitu ambacho sijui nikwambia au la.
今天是我生日，
Unajua leo ni birthday yangu. Kweli?
早说呀！
Kwa nini ukusema mapema?
小到大
Mimi nimekuwa hata sijawahi kusherehekea birthday.
去吃西餐厅。
Mamangu alikuwaga anipelekaga tu kula chakula kizuri, ila mwaka huu sasa sikia, nitakupeleka mahala.
会去西餐厅，你过，
Tuondoke.
别着急，
Kaenda akamtafutia keki nzuri, wakakaa wako tu wawili mezani.
来，
两位先生，可以了。
Sasa ni nini kaka?
怎么，两个男人
Umetuona mbona kama unashangaa?
啊，不是，其实也挺正常的。
Akasema hapana. Nafikiri ni kawaida, lakini si kawaida sana watu wawili ambao tena ni wanaume wanasherehekea tu wenyewe kama hivi.
兄弟来过生日的，
Sisi ni familia, kwani kuna shida gani tukisherehekea?
是是是。
Ni sawa basi, asanteni jamani. Mhudumu akaondoka naye mbea yule, sijui anataka umbea gani.
想堂堂未来还要娶媳妇呢。永业，吹蜡烛。
哎呦，
怎么了？
我肚子疼。啊，
那要不要去医院？
不用，我
Sasa kijana tumbo limeanza kumkata.
去蹲一下，你自便。
Hebu ngoja niende chooni mara moja.
蜡烛。
Akakimbia haraka.
啊。
Mwambia sasa zima kwanza. Akazima huyo chooni. Haraka tu.
哎，都不小了，还像个孩子一样。
Yaani mpaka sasa bado yuko kama mtoto kabisa. Hasa tunamuona upande huu ni kama vile anadanganya.
南帝北双飞客。
人生何处不相逢。
嗯，
Anaenda mpaka sehemu fulani ya mapokezi. Anataja maneno fulani ambayo ni kama maneno yao ya siri, kwamba ukisema hayo maneno inajulikana wewe ni mwenzao.
听我说，
Jamani nisikilizeni.
画家已经被捉妖学校给占领了，这里，
Nyumba yetu ya maua imevamiwa na watu wote wamekamatwa.
所以你通知各个局。
Ni vizuri nyinyi pia muondoke haraka, tutakutana pale tunapokutaniaga. Hapo hapo kabla mambo hayajakaa sawa, pakaanza kugongwa na ni jeshi lile linalowinda majini. Unaona tayari wameshafika. Haraka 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 sasa, nendeni gorofani.
我要买东西。
Umeona eh? Sasa kwenye ile nyumba ya maua wana duka mjini ambalo linauza maua pia, kule ambapo yuko Father Paul yule. Sasa angalia. Baada ya kuona mlango ufunguliwe akaanza kujaribu kuvunja. Na hapo kiongozi ni director Fushi Ben, Mr. Fu.
Lakini wakamkamata mmoja, na mmoja huyu wote tunamjua kwamba ndo kijana mwenyewe Yongyi. Alibadilisha kidogo tu kwa kutia ndevu. Yote ni kwa ajili ya kuwasaidia wenzao wale. Nyinyi ni kina nani nyinyi watu?
你说什么？
老头，妖怪呢？
Unasemaje? Wewe mzee.
都跑哪儿去了？
Hao majini wamekimbilia wapi?
真会说笑，怪人。
Wewe kijana unafurahisha. Majini gani? Mbona hapa naishi mwenyewe? Akamtwanga mshale kwenye mkono.
做什么？
Wewe kijana unafanya nini?
呀！你们要杀？
Unataka kuniua mchana kweupe?
看他的妖，宣布
Shibenge, hebu tumwangalie kama ni jini kweli. Sasa wanasubiri kuona vipi atayeyuka, lakini hakuna kilichompata. Haya, tuondokeni jamani, hamwezi kufanya hivi. Sasa kamtandika mshale alafu anaondoka. Hapa tayari alikuwa ashamsaidia, ashasaidia wenzie. Alijibadilisha kama jini vile. I mean, kama mzee vile. Eti kama jini. Alijibadilisha kama mzee vile. Kashaenda kapiga tukio pale faster, kashasaidia wenzie.
这么久还不回？
Haraka sana sasa anajiandaa kurudi. Lakini jamaa huko anauliza mbona huyu harudi? Au huko amezimia huko na nini? Ni chooni? Akainuka pale kwenda kumtafuta huko uani.
永业，你在里面。
Weyonge, uko sawa kweli uko ndani?
永业，
Weyonge.
永业，永业，你在里面吗？
哎，先生，先生，
Acha kugonga mlango namna hiyo, tuna funguo. Ndio sasa inagundulika ule mlango wenyewe hata kufunguliwa kumbe haujafunguliwa.
哥，
Sasa akatokea upande mwingine.
哦，姐啊，去女厕所了。
Kaka vipi? Samahani kidogo. Ilibidi niende kule sasa, kumbe sijui nimeingia choo cha wanawake.
是不是发烧了？
Vipi, una homa nini?
院啊！
啊，不用，
Ngoja tukupeleke hospitali. Akasema hapana, hakuna haja.
有点累而已。
Najisikia kuchoka tu.
去了，
Nilikuwa tu natamani tu tuondoke nikapumzike.
这么好的生日宴，
Kwa sababu ni birthday yangu leo, inaonekana mimi ndo nimeiharibu.
说是我们是兄弟，有明年。
Kwa nini unasema hivyo? Sikia, tuwaite wenzetu pia labda tusherekee wote pamoja basi.
你等一下，
Hebu subiri kidogo. Sasa mkono unamuuma, unajua pale amepafunga pale. Mkono unamuuma kweli kweli.
骗我！
Yule mmoja aliyekamatwa aliteswa kweli kweli.
实话，为什么一个妖都没有？
Jamani, mimi nasema ukweli kwamba hakuna kiumbe yoyote. Kweli mimi sijui.
这是说我们这里有内奸了？
Hujui eh? Au unataka kusema kwamba hapa kuna msaliti katika hii timu?
故意让我往这方面想啊？
Ni nini ambacho unajaribu kukilinda wewe?
就是吧？
Unataka kutufanya sisi tugombane wenyewe kwa wenyewe? Sema hapana, sina maana hiyo.
告诉你啊，天抓不到，活一天，
Sasa niambie ukweli, Chisheng ameenda wapi? Ukisema ukweli nitakuacha uishi, au la sivyo nitaua mmoja baada ya mwingine,
折磨你一天，我成痛苦的事情。
这怎么？
na itakufanya ujue kwamba huwezi kuchomoka hapa.
他告诉我们假消息，害我们。
Huyu anajaribu kutudanganya huyu.
你
Haraka sana kabla hajamsema kijana Yongyi. Yongyi alimuaya akamuua pale pale. Sasa wakamuuliza mbona umemuua?
留着也没什么用。
Kama sasa mtu aseme kweli, si unamuua tu?
这么着急杀人灭口，
Mbona umefanya kitu haraka sana kama vile kuna ukweli umetaka kuuficha?
不行吧？
Wewe Fushiben, wewe acha kwanza kuleta vitu vya ajabu ajabu.
这口喷人。
Unataka kumwambia nini amefanya hivyo kwa nini? Hebu angalia.
那老头挺像的嘛。
Mbona unafanana na ule mzee ambaye nimekutana naye? Mnafanana kabisa. Kimo ni hicho hicho.
昨天晚上还被我刺中了一下，要不要把衣服给你的清白？
Halafu jana pia akaenda kwenye mkono pale. Anabonyeza pale kwa makusudi kabisa. Kijana alijikaza sana. Sasa kuna kitu aliona pale shambani.
说
Akamwambia wewe unaongelea vitu gani?
点，
Wewe unanitaja mimi kama ni msaliti kivipi?
要以为你是教授的女婿，我就告诉你，我不。
Wewe unadhani mimi nakuogopa kwa sababu umekuwa tu mtu fulani ambaye unajifanya fanya unajipendekeza kwa profesa? Sasa kuna namna Yongyi alishaona kuna kitu nyuma. Angalia. Kwa hiyo kuna kama kijiti fulani alikiona.
慢点。
Kile kijiti kikaenda kugusa tu pale kwenye jeraha, alitaka iwe hiyo. Akamwambia vipi sasa umeridhika? Kwamba unanitreat mimi kama demon, kama jini. Mwambia tutajua tu. Kama si sasa baadaye. Sasa alionyesha kama amejitoboa na kile kijiti kwenye mkono. Haraka sana akasolve ile kesi.
你平时不是这么意气用事的人，这次怎么了？
Wewe ni mtu tu wa kawaida.
这么大，
Nina imani kwamba wakati mwingine
太严重了。
Huwa na wewe pia unajisikia vibaya, unakasirika, unapata huzuni.
点事，看，那个妖怪那么嚣张，我杀了他。
Sema yeye ndio hivyo. Yule mpuuzi yule alikuwa anataka kutuletea ujinga. Nimemmaliza mimi. Alafu nashangaa Fu Shibeng anataka kunifanya nipate kesi. Hivi huyu Fu Shibeng huyo
也没有什么深仇大恨。
kwa nini anaonesha kwamba ana hasira sana na hawa viumbe?
如果只是为了讨好姚小姐和姚教授，那他早……
Au pengine labda anafanya hivi kuipata nafasi kwa profesa na mwanae.
难道真的像明夏说的，他有阴谋？
Ya, ndio maana haishangazi Mingxia alisema kwamba huyu jamaa atakuwa kuna namna, kuna kitu anapanga. Akauliza Mingxia ni nani?
你的学生，
Alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wetu hapa.
宁夏是捉妖学校的人，
Moyoni ndo akasema kumbe Mingxia aliwahi kusoma hapa.
会不会
Na huyu ndo alikuwa mwalimu wake.
哎，他就把自己废了，
Anasema kwa sababu ya hawa viumbe aliamua kuacha kila kitu.
眼不能。
Sasa hivi hawezi kuona wala kusikia tena.
说的妖怪会是？
Kwa kumbe huyu kiumbe ambaye
如此说来，这明
Mingxia aliamua kujitoa kiasi hicho, kweli ana upendo wa kweli.
哎，你转过身来，我帮你擦擦。
哦，没事，我自己来。
Sasa anamwambia geuka nikusugue.
手不给我。
Anambia hakuna haja. Kiafrika Afrika hii hairuhusiwi wanaume wawili kuoga kwenye sehemu moja hivi. Lakini wengi wanafanya hivyo katika maeneo yenye kazi ngumu. Mnaenda mnakuta mabafu ya ambayo ni makubwa, wote mnaingia sehemu moja, kila mtu anakuwa busy na mambo yake.
演唱戏的染惯了，我过两天就把它卸了。
Anasema hii rangi naona inanichosha, lakini nitaiondoa muda siku si nyingi. Basi ndio hivyo mambo ya kusuguana mgongo. Haya basi mtazamaji, tukutane katika episode inayofuata. Baada ya hii bila shaka tutakutana katika mwendelezo.